Mtazamaji kupitia mitandao yote ya kijamii, basi hapa studio za Green FM tumepata nafasi kuweza kuzungumza na Mwalimu Onesmo Chang'a ambaye ni mwenyekiti wa tawi la wananchi Young Africans tawi la Makete. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Kesho tarehe 9 mwezi huu wa 6 ni siku yenu ya kihistoria pale Mbeya katika uwanja kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Tuambie nini mnaenda kukifanya wananchi kutoka wilayani Makete?
Kimsingi kama ulivyosema ni tendo la kihistoria kwa maana ya kwamba kesho tunakwenda kulipokea kombe la ligi kuu, ligi ya NBC ambalo ni jipya. Ukiacha lile la mwaka jana tulilokabidhiwa, lakini mwaka huu pia ni jipya kabisa. Sasa sijaelewa sababu za kulibadilisha kupewa jingine jipya ni nini, lakini kimsingi tunakwenda kukabidhiwa kombe jipya. Kwa hiyo sisi kama wana Makete ni sehemu ya wanayanga na sehemu ya mashabiki ambao tunaenda kutengeneza historia ya kulipokea hilo kombe jipya kabisa, kombe la NBC.
Okay. Waambie wananchi mmepangaje taratibu pengine sasa za kutoka Makete kwenda Mbeya?
Utaratibu ni kwamba tutaondoka saa 1 kamili na basi lililoandaliwa ambalo hilo basi linabeba watu kama 36 hivi. Basi litatoka Makete saa 1 kamili kama nilivyosema. Kwa hiyo litapita humu njiani kwa ajili ya kuwachukua mashabiki kuelekea Mbeya. Na gharama hilo basi ni shilingi 20,000 tu kwenda na kurudi.
Kwenda na kurudi.
Kwenda na kurudi ni shilingi 20,000. Kwa mara baada ya mechi kuisha na zile shamla shamla za mapokezi ya kombe, basi baadaye tutaondoka, tutaanza safari ya kurudi huku Makete.
Na mnazunguka.
Tunazunguka njia ya Njombe. Kwa hiyo tafsiri yake kama kuna watu wa kutoka Ikonda, tutawaacha Ikonda, baadaye tutaelekea Makete, tutawaacha watu wa Makete.
Waambie wananchi kwamba tukio hili ni fahari kwa kiasi gani kama wananchi kwenda kuishuhudia timu yao ikikabidhiwa kombe jipya kabisa.
Kimsingi tuseme kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatusukuma kwenda kule na wanachama wanatakiwa wajivunie. Kwanza ni timu ambayo imefika fainali kombe la CAF, imefika fainali, na kama tunavyojua isingekuwa figisu, manake lile kombe lilikuwa linakuja Tanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia kile kikosi tulichokuwa nacho. Tuna kila sababu ya kwenda kukiona. Tuna kila sababu ya kwenda kuwapa sapoti wale wachezaji wajue kwamba kumbe kuna watu ambao wapo nyuma yetu ambao wanatusapoti kila siku kwa ajili ya hizo mechi. Na hasa ukizingatia kwamba hatukupata nafasi ya kushiriki kuziangalia mechi nyingi hizi za kimataifa pale Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni nafasi ya pekee ya kwenda kuwapongeza wachezaji kwa kile walichokifanya, lakini pia kuwapongeza kwa kuchukua ili kombe la ligi kuu.
Waambie wana Yanga labda wajivunie kwa kiasi gani, ni fahari kiasi gani wao kwa mashabiki wa Young Africans, wananchi.
Ni fahari kwa sababu wao ni sehemu ya uwekezaji kwanza. Ni sehemu ya uwekezaji kwa wale wanachama waliojisajili, ile shilingi 24,000 ya ada ya mwaka ndio imefanya haya yote ambayo yanaonekana kufanyika. Tukisaidiana na wafadhili ambao wapo, uwekezaji unaoonekana katika timu, yani sisi wanachama kwa sehemu kubwa tumeshiriki. Kwa hiyo nitoe wito hata kwa wale wanachama ambao hawajajisajili mpaka sasa hivi, bado nafasi wanayo, wanatakiwa wajisajili ili wawe sehemu ya historia ya kuijenga klabu yetu. Kuiwekeze pakubwa zaidi. Juzi wamemsikia rais wa klabu ya Yanga akisema kwamba tunatakiwa tuujenge uwanja ule wa Kaunda pale klabuni. Na ameomba kwa rais eneo liongezwe ukubwa. Sio ndoto wala sio kitu cha kusema kwamba labda alikuwa anadanganya. Ni mpango ambao upo, kuna vikwazo vidogo vidogo, vikiisha vile uwanja kweli utajengwa, lakini utajengwa na nini? Utajengwa kupitia sisi wanachama, utajengwa kupitia wawekezaji, utajengwa kupitia mashabiki, kuna kadi za mashabiki pia. Utajengwa kupitia wale mashabiki ambao wapo. Kwa hiyo nitoe wito kwamba kila mwanachama atoke kifua mbele kwamba yeye ni sehemu ya uwekezaji wa klabu yetu ya Yanga.
Kwa maelezo zaidi leo tuna mahojiano makubwa sana na mwenyekiti wa Young Africans tawi la Makete. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba usikose kufuatilia vipindi vyetu vya michezo, tuna mengi zaidi ya kuweza kuzungumza, hasa ubingwa huu wa 29 wa wananchi Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa Tanzania.